Tunazuia jambo hili, na mtu yeyote anayejihusisha na kilimo cha bangi aache. Nimesema nyinyi ni mashahidi. Bangi zinauzwa mitaani huko, ukitembea unaona watu wanavuta bangi, sasa unashindwa kujua wanazitoa wapi, wanalima wapi, lakini vyombo kwa sababu kila siku vipo kazini kwa kazi zao, wamegundua mashamba kama haya. Naamini yapo mengine, tutaendelea kutafuta na kugundua, tutateketeza, lakini tunatoa onyo watu wasijihusishe na kilimo cha bangi na wala wasijihusishe na uvutaji wa bangi na uuzaji wa bangi. Hata anayeuza, sio kwamba tu anayelima tu, hata anayeuza. Hatutaki habari hii. Tunaharibu vijana, kizazi kinateketea kwa sababu ya madawa ya kulevya kama haya.
Operesheni zinaendelea za kuwasaka watuhumiwa ambao wamehusika na kilimo katika maeneo haya pamoja na maeneo mengine. Kama mnavyofahamu, na nimshukuru kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo ametuongoza katika operesheni hii ambayo tumeweza kuifanya siku hii ya leo, na tunafanya jitihada za kuhakikisha kwamba wahusika wa tukio hili wanakamatwa ili waweze kuchukuliwa sheria zinazostahili. Lakini pia tunatambua kwamba kilimo cha bangi kinasababisha watumiaji wakawa wengi mtaani, na hao watumiaji wanapelekea kwenda kutenda makosa mengine ya jinai ambayo yanafanyika, uvunjaji, wizi. Watumiaji wa bangi huwa wanapelekea kwenda kufanya makosa mengi ya kiuhalifu. Kwa hiyo tumekusudia kuhakikisha kwamba tunazuia makosa haya yasitendeke ili kupunguza madawa ya kulevya ambayo yanakuwepo mtaani kwa kukamata watuhumiwa, lakini pamoja na kuwateketeza mashamba ambayo yanabainika kama haya. Tutawafikia wale wanaofanya biashara ya kuuza na watumiaji mmoja mmoja, na tumegundua kwamba hatuwezi kupata mafanikio makubwa kwa kuwakamata wale watumiaji mmoja mmoja, kwa sababu wale wanakuwa na kiwango kidogo. Sisi tunataka wale wasambazaji na wakulima. Tutaenda kwenye vyanzo kama hivi ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti madawa ya kulevya yanayotumika kama namna ambayo imefanyika sasa.
Hata hivyo, kama TFS tumejipanga kwamba tunaendelea na usimamizi kuyadhibiti haya maeneo. Kama hivi tumeanza tangu tarehe 16 mwezi wa 5. Sasa hivi tuna wiki ya tatu. Tunaendelea na hili zoezi kwa maana ya hii doria maalum, na hadi sasa tumefanikiwa kukamata jumla ya ng'ombe 3,381, ambao jumla ya ng'ombe 2,136 hawa wote tumesha wabaini wamiliki na wameweza kutozwa faini. Sasa hivi bado tunashikilia ng'ombe 1,245 na tunaendelea mchakato wa kubaini wamiliki na kuweza kulipa faini ambazo zinastahili kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002.